Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tumejiwekea utaratibu wa tunatoa taarifa zetu za utendaji kwa kila baada ya miezi mitatu, kila kipindi cha baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo leo hii pia tunapenda kujulisha umma hasa wana Kagera kuhusiana na kazi ambazo tumezifanya katika kipindi cha miezi mitatu, yaani katika kipindi cha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumefanikisha uokoaji wa fedha jumla ya shilingi milioni 262 231 702 ambazo tumeweza kuziokoa. Na miongoni mwa hizi shilingi milioni 262 ambazo tumeokoa ziko shilingi milioni 117 laki 530 na 600. Fedha hizi ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo ambazo zilikuwa mikononi mwa watu wakusanyaji wa fedha kutumia mfumo wa POS. Kuna wafanyakazi kama 35 ambao hawakuwa waadilifu walikuwa wanatumiwa katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo katika vipindi vya mwaka 2016 17, 17 18 na 18 19. Kwa hivyo kuna hizo bilioni 117 laki 530 na 600 ambazo tayari tumeshakabidhiwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo. Na lakini pia ikumbukwe fedha hizi milioni 117 ni sehemu tu ya kiasi cha fedha kinachofuatiliwa na TAKUKURU. Jumla ya fedha ambazo zinafuatiliwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Biharamulo ni jumla ya shilingi milioni 645 214 na 350. Nadhani wote mnafahamu kwamba kwenye kipindi cha mwezi wa 6 mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Brigadier General Marco Elisha Gaguti alifanya ziara Biharamulo na akagundua kwamba kuna ubadhirifu wa fedha hizo, akaagiza tufanye ufuatiliaji.
Lakini kwa wale ambao nimewataja hapa, hatuna salia mtume. Tunaanza leo na hatutasimama zoezi hili mpaka fedha zote za serikali zirejeshwe, lakini zaidi ya hapo tutachukua hatua stahiki ili iwe fundisho kwa watendaji wengine wenye tabia na dhamira ya makusudi ya kuhujumu fedha za umma.
Kwa hiyo katika ufuatiliaji wetu tayari tumeshaokoa kiasi cha shilingi milioni 117 na bado sasa kama milioni 500 na kitu ambazo tunaendelea kuzifuatilia mpaka tuhakikishe zote zimerudi, na kwa wale watakaoshindwa kurejesha tunategemea kuchukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani.